SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya 20 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya. Japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu tumalizie. Upande wa pili, mamdogo alikuwa akijiandaa, walikuwa wamedhamiria kuniombea mimi. Walipanga wafunge na wakeshe wakiomba. Alipomaliza alihakikisha amempitia Suzi, na wote wawili wakawa tayari kwenye taxi wakiwahi kanisani. Wakati huo wote mimi nilikuwa nikiwafuatilia kwa nyuma. Baada ya dakika kadhaa walikuwa wamekaribia geti la kanisa. Walipofika waliwakuta watu wote wapo tayari kwa maombi. Kiongozi wa kanisa lile alivyokuwa akipiga hatua kusogelea mbele ya kanisa, ndivyo nilivyokuwa nikiishiwa nguvu, kwa kuwa na mimi niliingia nao mpaka pale kanisani na kukaa katika kiti cha mbele. Taratibu nguvu ziliniisha na hatimaye nikaona giza nene. Wakati maombi yanaendelea na wote walikuwa hawanioni, mara walisikia kishindo kikuu. Wakati ule ule John na Jimmy walionekana kutoka haraka haraka nje ya ile hoteli ili wakahakikishe kile kilichoandikwa katika ile karatasi. Walifika mpaka katika ukumbi na kulitoa lile tunda aliyopewa na Giovanna. Alichukua kisu na kulikata taratibu, akaona funguo ya gari. Alishia tu kuguna. Jimmy macho tu yalikuwa yamemtoka. Alikuwa bado haamini mpaka pale alipobonyeza kitufe kwenye funguo ile, mara gari liliwaka. Lilikuwa gari jipya zuri aina ya BMW Tesla Automatic, gari lenye gharama kubwa sana duniani. Hakuamini macho yake, aliruka kwa furaha kubwa. Jimmy, gari! Ina maana ni gari langu hili. Mungu wangu, hata siamini. Alipayuka John huku akiliangalia gari. Jimmy bado na yeye hakuamini kabisa. Panda twende wewe, alisema John kwa shauku kubwa. Waliliendesha lile gari mpaka kufikia ufukweni kule walipoonana na Giovanna kwa mara ya pili, ili katika kulienzi penzi la Giovanna na kuifurahia ile zawadi ya gari. Upande wa pili kule kanisani, waumini wote walibaki wakikodolea macho baada ya kusikia kile kishindo na kutokea mtu wa ajabu sana aliyekuwa kachakaa, nguo zimechanika chanika, manywele ya hovyo hovyo, makucha marefu. Alikuwa mweusi. Naam, ndivyo nilivyokuwa nikionekana, na nilikuwa natisha sana kutokana na mavazi yale, manywele, makucha pamoja na harufu kali niliyokuwa nayo. Kutokana na kutooga siku nyingi, waumini wengine walianza kuogopa, lakini Suzi taratibu alianza kunifuata, na aliponikaribia aliniita, Edu. Naam Suzi, niliitika kwa sauti ya kukwaruza. Alinikumbatia kwa nguvu bila ya kujali ile hali niliyokuwa nayo, na wote walilia. Katika ushuhuda ule, waumini hawakuamini kile kilichokuwa kikitokea. Walizidisha maombi, na baada ya maombi waliita waandishi wa habari katika magazeti pamoja na redio na TV kuja kushuhudia kile walichokuwa wakikiona pale. Na ndivyo ulikuwa mwanzo wa umaarufu wa lile kanisa, na mpaka leo ninavyokuambia kanisa lile ni maarufu sana pale jijini Mwanza, kutokana na lile tukio la kwangu na vyombo vya habari kutangaza, kuchapisha na kuonyesha taarifa za mimi kutoka katika nchi ya wachawi nikiwa katika hali ya kutisha zaidi. Baadaye maombi yaliendelea siku 3 mfululizo bila ya kuwataarifu John pamoja na Jimmy. Baada ya hapo nilipelekwa saluni kunyoa, nilikatwa kucha, nilivishwa nguo nzuri nikapendeza tena. Lakini niliambiwa kila muda kanisa ndo liwe kimbilio langu na nisije kuacha kwenda, kwani vita kati yangu na wachawi bado ilikuwa ikiendelea. Nilirudi nyumbani siku ya 4 baada ya maombi maalum katika lile kanisa, tukiwa mimi, Suzi pamoja na mamdogo. Nilipitiliza Chumbani kwangu nikalala. Nilimwambia mamdogo anipikie chakula kizuri. Wakati ule ule nilimtumia Suzi akanisajilie laini upya, yani alinew laini yangu ya simu, na yeye akafanya hivyo kwa sababu simu pamoja na ile laini vilibaki kule kijijini. Nilimwambia apite nyumbani kwao amwite mama yake mzazi pamoja na watu wote wa karibu waliojua nimekufa, isipokuwa Jimmy pamoja na John, hao ningewaita mwenyewe. Baada ya kutoka kule kanisani na kujipumzisha katika chumba changu, nilijaribu nguvu zile za kichawi nilizokuwa nazo. Hakika sikuweza kufanya chochote kile. Nilinyoosha vidole vyangu vyote viwili vya mkono wa kulia na wa kushoto, vidole vya mwisho, na kunena maneno ya lugha ya kichawi, lakini hakuna kilichotokea. Nikajua kuwa nguvu zote zimeniisha na nipo katika hali ya binadamu wa kawaida sasa. Baada ya muda, ugeni wa ghafla ulifika mule ndani ili kushuhudia mzuka wangu uliofufuka. Suzi alipitiliza chumbani kwangu na kunipa simu yake pamoja na line yangu aliyokuwa kaishaisajili upya. Kwanza nilimpigia John. Simu iliita kwa muda, kisha ikapokelewa na John. John hakuamini kuona namba yangu ikipiga, pia sauti yangu. Nilimwambia kama aamini aje nyumbani, akasema atakuja. Kisha nikampigia Jimmy. Upande wa pili simu ya Jimmy iliita mpaka ikakata. Nikapiga tena, alishindwa kupokea kutokana na kuona miujiza ile. Mwisho wake akaamua tu ajitoe kimasomaso na kupokea. Halo, mambo vipi Jay? Ilikuwa ni sauti yangu. Jimmy alibaki mdomo wazi, hakujibu lolote. Nilimwambia kuwa aje nyumbani ataamini, kisha nikakata simu. Baada ya robo saa, John alikuwa tayari amempitia Jimmy na wote walikuwa nyumbani. Niliogopa sana kutoka, lakini nilitoka tu. Watu wote walishtuka na kutaka kukimbia, lakini Suzi aliponikumbatia wote wakatulia. Nilikuwa nimekonda sana jamani. Nilianza kusimulia tangu mwanzo wa matatizo mpaka mwisho. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kuninusuru. Pia niliwashukuru wote walionipigania. Wenye kulia walilia, wenye kuogopa waliogopa. Yani basi hii. Hatimaye muda ukawa umeisha na waliobaki ni watu wanne tu pale sebuleni. Wote walikuwa wakinishangaa. Alikuwa mamdogo, Suzi kipenzi changu, John pamoja na Jimmy. Wengine wote waliondoka zao, huku kila mmoja akipata neno la kusimulia. Tulipiga stori mbalimbali mpaka ilipotimia saa 12 jioni. Tulitoka na kuwaacha Suzi pamoja na mamdogo pale nyumbani, kwani Suzi aliahidi hatoenda kwao tena mpaka kesho yake. Jimmy alimtania sana John, yani kila hatua tuliyokuwa tukipiga yeye kwake ni tani na kucheka. Basi sote tulikuwa tukicheka na kunisahaulisha yale yaliyotokea. Hatimaye tulifika mahali pazuri sana, kwenye bostani nje ya hoteli, tukaagiza vinywaji. Tuliongea mengi sana. Kubwa zaidi, tuliunganisha hisa zangu za Jimmy pamoja na za John. Tukaamua kufungua kampuni moja kubwa sana pale Mwanza mjini, huku mipango ya mimi na Suzi kuoana ikiwa imeshamili. Wiki zikapita kama kimvuli, miezi taratibu ikayoyoma na kuukaribisha mwaka. Baada ya mwaka mmoja, kampuni lilikuwa kutokana na ushirikiano wetu mtu tatu, yani mimi, John pamoja na Jimmy. Nilimuoa Suzi na Jimmy alifanikisha kumpata Sofia ambaye alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu sana. Siku zote hizo nilikuwa nikihudhuria kanisani kila siku za jioni, japokuwa wakati mwingine ilikuwa ikinichosha kutokana na kutozoea ibada mara kwa mara, lakini ilinibidi. Miaka ikazidi kuyoyoma na hatimaye miaka 10 ikapita, kampuni yetu ikawa kubwa. Tuliamua kugawana na kusambaza matawi ya kampuni ile. Tuliamua John aende Dar es Salaam, Jimmy abaki Mwanza mjini, na mimi nilienda Arusha ambapo mpaka sasa ndo nipo naishi. Kipindi chote kile niliendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, na wachawi hawakunisogelea kabisa, japokuwa walijiapiza kipindi kile. Kidogo kidogo nilianza kuyasahau, lakini ndoto bado zinanijia, bado mauzauza, maruweruwe yananijia, lakini nipo ndani ya mikono salama, mikono ya Suzi.
Nisingependa kumaliza simulizi hii bila ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo mkubwa wa kutafakari, na kila jambo hupangwa na yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu katika maisha na ndiye mwenye mamlaka yote. Yeye ni mwanga katika giza, maji kwenye kiu, tumaini kwenye jangwa, na ndiye kila kitu endapo tu utamwamini na kuwa na imani ya kweli. Asante kwa kufuatana nami mwanzo mpaka hapa tamati ya simulizi hii. Ndivyo Edward Nyaswa Tadeo anavyomaliza simulizi yake akiwa jijini Arusha kwa sasa na mke wake Suzi, wakiwa wamebahatika kupata watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Jina langu ni Leonard Peter. Natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote waliokuwa nami tangu mwanzo mpaka hivi tunahitimisha. Huu ni mwisho wa simulizi ya Safari ya Wafuke. Jitahidi kufuatilia simulizi nyingine ya Chozi la Baraka iliyotungwa na Tatu Kiondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Endelea kufuatilia. Asante.